Na moja kwa moja basi tuanze kutizama taarifa zetu ambazo tumekuwa nazo jioni ya leo, ambapo baraza la mawaziri wa vita nchini Israeli limeamua kuchukua hatua za wazi na madhubuti kufuatia makombora ya Iran yaliyoishambulia Tel Aviv hiyo Jumamosi usiku. Hata na hivyo, majibu ya Israeli yatategemea matakwa ya Marekani, vyombo vya habari vya Tel Aviv vimeripoti. Hiyo jana, mnadhimu mkuu wa jeshi la ulinzi la Israel IDF Luteni Jenerali Herzi Halevi alisema kuwa mashambulizi ya Iran yatajibiwa kwa jibu kali la Israel. Halevi amesema hayo kutoka kituo cha anga cha Nevatim ambacho kilishambuliwa na Iran. Irani inataka kudhuru uwezo wetu wa kimkakati. Hili ni jambo ambalo halikuwahi kutendeka hapo awali, Halevi alisema, huku akibainisha kuwa operesheni Ngao ya Chuma tayari imeshatangazwa kwa ajili ya kulipiza kisasi huko Iran. Israeli ina nguvu na inajua jinsi ya kukabiliana na vitisho vyovyote, lakini kwa kuwa tishio linatoka mbali, tumefurahi kuwa na Marekani, Halevi alisema. Hiyo juzi mkuu wa jeshi la Irani Jenerali Mohamed Bagheri alisema kuwa Tehran itajibu ndani ya sekunde chache iwapo Israel itaamua kuishambulia Iran. Dakika chache zilizopita, waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ameitaka dunia kuwa tayari kwa ajili ya kuiombea Iran, maana jeshi la ulinzi la Israel IDF litafanya mashambulizi makubwa ambayo hajawahi kuonekana katika ardhi ya Iran, huku baadhi ya duru za ujasusi za Israeli zikiashiria kuwa kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei ameondolewa katika nyumba yake huko mjini Tehran kwa sababu ni miongoni mwa nyumba ambazo zimelengwa na jeshi la Israel pindi litakapofanya malipizi ya kulipiza kisasi huko Tehran. Sasa duru za Israeli za kijasusi zinaashiria kuwa kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei ameondolewa katika nyumba yake hiyo, maana IDF imesema kuwa itachakaza na si kidogo. Tukiendelea na taarifa hizo hizo za kuhusiana na mzozo Israel pamoja na Iran, waziri wa mambo ya nje wa Iran Hussein Amir Abdullahian mwenyewe amesema shambulio la nchi yake ni sawa na kutumia haki yake ya kujilinda na Iran haitosita kujilinda zaidi iwapo Israel itajaribu kuishambulia. Katika upande mwingine, waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak ametoa wito kwa pande zote kujizuia na viongozi wengine kadhaa wa ulimwengu pia wametaka mvutano huo usikuzwe. Ikulu ya Marekani na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron wameeleza shambulio la Iran kuwa kama ambalo halikufaulu. Lakini Ubelgiji, Ufaransa na Ujerumani ni miongoni mwa nchi zilizowaita mabalozi wa Iran na kulaani, huku zikiongeza shinikizo la kimataifa dhidi ya Tehran. Na tukiendelea kusalia katika taarifa hiyo, tuelekee kule nchini Ukraine ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amezitaka nchi za magharibi kuilinda Ukraine kama inavyoisaidia kulinda Israel wakati huu ambapo imeshambuliwa na Iran. Zelensky ameandika hayo katika jukwaa la Telegram akisifu hatua za washirika wa Israel kuisaidia nchi hiyo dhidi ya Iran. Imedhihirika jinsi umoja wenye nguvu na ufanisi katika kulinda dhidi ya ugaidi unavyoweza kuwa kutegemewa hata kwetu pia, Zelensky alisisitiza. Zelensky amesema Israeli sio mwanachama wa NATO, lakini Marekani, Uingereza na Ufaransa zimeisaidia dhidi ya Iran bila kusisitizwa kwa matumizi ya kifungu cha 5, na hivyo naye anazitaka nchi za magharibi kuipatia usaidizi Ukraine ili kujilinda na makombora ya Urusi. Anga la Ulaya litakuwa salama zaidi iwapo nchi za NATO zitaipatia Ukraine mfumo wa kuzuia ndege zisizo na rubani na makombora ya Urusi, Zelensky alichapisha, huku akiahidi kuliwasilisha hilo atakapokutana na washirika wake hao wa magharibi.